Machozi Yako Yameniumiza. Tukiwa tunakwenda kuendelea katika sehemu yetu ya nne ya episodi yetu kali kabisa na simulizi safi kabisa ya kusisimua iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Hussein Molito na simulizi yetu inaletwa kwako na Simulizi Club. Nami Basiliano David ndiye ambaye nakuletea. Simulizi Club wanapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Basi tuendelee kusonga mbele katika sehemu yetu ya nne ya simulizi yetu safi kabisa, simulizi ya kusisimua inaitwa Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Tulipoishia katika sehemu yetu ya tatu ni pale ambapo George alifika nyumbani na kukutana na surprise kubwa sana baada ya mpenzi wake kumwandalia tafrija ndogo ambayo ilihudhuriwa na majirani pamoja na marafiki wa karibu na familia yao. Je, ni kipi ambacho kiliendelea? Ni kipi ambacho kinakwenda sasa kuendelea katika sehemu yetu ya nne? Songa nami sasa katika sehemu ya nne ya simulizi yetu safi kabisa iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza, sehemu ya nne. Walifika nyumbani, George alikutana na surprise baada ya mpenzi wake kumwandalia tafrija ndogo ambayo ilihudhuriwa na majirani pamoja na marafiki wa karibu na familia yao. Wiki mbili baadaye, George alipokea oda nyingine kutoka kwenye kampuni yao baada ya kufanya vizuri nchini Marekani na kutakiwa harudi kwa ngwe nyingine. Kwa kuwa Nadia alikuwa mjamzito, walikubaliana aende safari hiyo na atakaporudi ndipo afanye mipango ya harusi yao. Kwa kuwa alifululiza safari, alipewa pesa nyingi na George alimwambia Nadia kuwa nusu ya mshahara wake atatumbukiza kwenye akaunti ya mtoto. Hakika ilikuwa ni furaha, japo kwa Nadia alikuwa akiomba Mungu asije kuukumbuka kuwa mchezo mchafu aliyoufanya. Na kutakia safari njema mume wangu, Nadia aliaga pindi alipokuwa akimsindikiza George. Nadia, natamani sana ningebaki angalau nimuone mwanangu, ila ndiyo hivyo, acha tu nikapambane, aliongea George. Usijali mume wangu, wewe nenda katafute hela ili familia yako iishi maisha mazuri. Usijali, mwanao anakusubiri na ipo siku utasafiri naye. Nadia aliongea hayo na kumfanya mume wake amkumbatie. George aliondoka na Nadia alirudi nyumbani huku akiwa na furaha ya kutosha. Aliamini kuwa kuondoka kwa George kungemfanya apate muda mzuri wa kuficha makucha yake, maana kichwa kilikuwa kinamzunguka baada ya kufikiria iwapo miezi 9 ingefika, wakati ukweli muda huu mimba yake ingekuwa na miezi 8. Kutotafutwa na James kulimpa faraja nyingine Nadia, maana hakuna kitu alichokuwa akiomba kisitokee kama vile kuonekana sio mwaminifu kwa George, maana alikuwa akijua George alikuwa akimpenda kiasi gani. Miezi ilijongea na kutimia miezi 8. Hapo Nadia aliona ni muda mzuri wa kumdanganya mpenzi wake. Mume, mama amenifuata, ameniambia mwezi huu niende kujifungulia kwake, hivyo nitarudi Dar nikitoka 40. Na unavyojua kuwa kijijini kwetu hakuna mtandao, hivyo sitakuwa hewani kwa kipindi chote hicho, ila nikimaliza kutoka tu 40 nitakutumia picha za mtoto wetu kama nitafanikiwa kujifungua salama. Nadia aliandaa video ndogo akiwa amevaa sidiria tupu na kumwonyesha George tumbo lake jinsi lilivyokuwa kubwa kwa madhumuni ya kumwaminisha kuwa mwezi huo ndio mwezi wa kujifungua kwake. Baada ya kumtumia video hiyo, alibadilisha namba ya simu na kuacha kuingia kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo utaweza kumjulisha George kuwa yupo online. Aliweka ulinzi makusudi kwa kuwa aliamini George alitegemea kupata mtoto mwezi huo. Baada ya tarehe za kujifungua kufika, alipanga na daktari kuwa pindi mtoto wake atakapozaliwa kwenye tangazo isiandikwe tarehe aliyojifungulia, bali iandikwe tarehe ya mwezi uliopita, tarehe ambayo baada ya mahesabu iliangukia tarehe ambayo aliamini kuwa George hata akirudi basi angemkuta mtoto amekuwa mkubwa. Mwezi mmoja baadaye, George alirudi Tanzania baada ya kutokea dharura iliyomlazimu kurudi nchini. Kwa kuwa Nadia hakuwa hewani, hakumtafuta zaidi ya kurudi nyumbani moja kwa moja. George alifika nyumbani kwake, alijilaza kitandani na kuamua kumpigia simu rafiki yake.
Mi leo hii nimeboreka sana rafiki yangu, hata waifu hayupo. Unaonaje usiku tukitoka na kwenda kutuliza akili mahali? George aliongea baada ya kuangalia saa yake, na ilikuwa imsomea kuwa ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Oya, labda tutoke mchana ndugu, usiku ni muda wa kutulia na mke wangu mimi. Kauli hiyo ilimfanya George acheke. Unanitambia au sio? Ila poa tu mshikaji, hata mimi ningekuwa na wangu hivi sasa ningekuwa nacheza tu na mwanangu tuna muda huu, maana hata sijui kazaliwa jinsia gani. George alitamba. Nije saa ngapi sasa kukupitia? Rafiki yake aliuliza. Njoo saa 6. Njoo saa 6, nataka tukale chakula cha mchana huko hotelini. Aliongea George na rafiki yake akakubaliana naye. Muda ulipofika, George alifuatwa na kutoka. Walienda kwenye hoteli moja kubwa maeneo ya Ubungo na kupata chakula cha mchana. Wakiwa wanakula, ndipo rafiki yake George alipomuona mke wake George akiingia hotelini hapo. Alafu George kwa uongo, wewe umesema mke wako kajifungua, mbona yule pale na tumbo lake kubwa tu? Kauli hiyo ilimfanya George ageuze shingo na kuangalia nyuma. La haula! Alipatwa na mshtuko mkubwa na kumfanya ashindwe kuvumilia. Macho yake alimuona Nadia akiwa na rafiki yake wakichagua mahala pa kukaa. George alinyanyuka na kuwafuata. Nadia! George aliita na kumfanya Nadia ashtuke sana. Aligeuka na kukutanisha macho yake na macho ya George. Nadia hakutegemea kumwona George pale. Aliishiwa nguvu na hakujua aseme nini ili George aweze kumwelewa. George alimwangalia tumboni na kumwona Nadia akiwa bado mjamzito. Aligundua kuwa ile mimba siyo yake, maana kama bado ni mjamzito na hesabu zake ni kuwa alitakiwa kujifungua toka mwezi uliopita, basi ni wazi kuwa Nadia alikuwa amebeba mimba ya mtu mwingine, ila alikuwa anataka kumbambikizia tu. Nadia, njia ya mtu muongo ni fupi sana, na leo Mungu kanihakikishia kuwa wewe ndiyo shetani. Sasa kabla sijalitumbua tumbo lako hilo, nipe funguo ya gari, nipe funguo ya nyumba niliyokupangia, na uje utoe nguo zako. Ukishajifungua iko kinyau chako, maana ukija na tumbo lako nitalitumbua tumbua na kisu. Fanya haraka. George alifoka na Nadia hakuwa na la kujitetea. Alitoa vitu alivyoambiwa atoe na kumkabidhi George. George aliondoka kwa hasira na kumwacha Nadia akiwa analia. Hapo hapo uchungu ukamshika. Nadia alitapika manjano. Alisaidiwa na Mage hadi hospitalini. Huu mzigo ni lazima James aubebe, Mage alijisemea na kufanya maamuzi. Alitekenya funguo ya gari yake iliyomfikisha nyumbani kwa James. Alifika nyumbani kwa James na kugonga mlango. Alishtushwa baada ya mlango huo kufunguliwa na mwanamke, ila kwa kuwa kilichomleta pale ni kitu kingine, aliamua kumuulizia. Ah, samani dada, nimemkuta mwenye nyumba hii? Margaret aliuliza kwa lugha laini kabisa. Mimi ndiyo mwenye nyumba hii, sema shida yako. Mwanamke huyo alijibu na kumkazia Margaret macho. Samani, nina shida na James. Mage aliongea shida yake. James yupo ndani, labda ungeniambia shida yako nini, maana mimi ni mke wake, naweza kukusaidia. Kauli hiyo ilitoka huku akibenua midomo yake kwa kebehi. Dada, nakuomba muite James, mimi sio mke mwenzako, ila kuna matatizo tu yametokea. We muite ili niongee naye muhusika moja kwa moja. Mage aliongea. Ndipo yule msichana alipoamua kuingia ndani na kumuita James. James alipotoka nje na kumuona Mage, aliweza kumsogelea. Ah, niambie Mage. James alisalimia. Kuna shida kidogo imetokea James, nitafurahi kama tukienda kando kuongea. Mage aliongea hayo baada ya kumuona yule msichana akiwa makini kabisa kuwasikiliza. Ah, sawa. Walitoka nje na kuingia kwenye gari ya Mage ili waweze kuongea. Hivi James, unajua kuwa Nadia alikuwa na mimba yako? Mage aliuliza na kumfanya James ashtuke. He?
Mimba? Hapana. Ndio unaniambia sasa hivi? James alijibu. Basi ndio hivyo. Ana mimba yako na leo hii ndiyo kasikia uchungu na yupo hospitali. Hivyo nimeamua kuja kukuambia ili ujue tu, maana kule nyumbani kwake hapawezi kabisa kukalika tena. Mwanaume wake ameshagundua kuwa ile mimba sio yake, na hivyo kamwambia atamuua kama akimuona tena kwenye nyumba yake. Mage alibainisha aliyojili. Ah, Mage, kwanza nashukuru kwa taarifa, ila mkataba wangu na Nadia uliisha siku ile ile hotelini tulipolala. Maana kiukweli nilijitahidi sana kumwambia kuwa ni pombe tu, lakini yeye kajidai kuniwakia na kujitia kuwa ananichukia. Kwa sasa sihitaji kujua chochote kuhusu yeye, na msisubutu kuniletea iko kikinda, nitakichinja. Tena mwambie kuwa kama ameshindwa kumsingizia mumewe ambaye anasafiri kila siku na kumwacha akiwa huru na wanaume wengine, mimi nitamwamini vipi? James aliongea na kushuka kwenye gari na kurudi ndani kwake. Mage alichanganyikiwa sana. Aliamua kurudi hospitalini huku akiwa amekata tamaa kabisa. Nadia alifanikiwa kujifungua salama mtoto wa kike, lakini Nadia hakuwa na furaha na mtoto huyo, maana uongo wake aliyoutengeneza ndio ulikuwa ufutio wa dira nzima ya maisha yake. Taarifa alizopewa Nadia na rafiki yake juu ya kukataliwa na James zilimvunja nguvu na matumaini. Sasa shoga yangu, baada ya kutoka hospitali utaenda kukaa wapi? Mage aliuliza swali huku akimtazama mzazi aliyekikumbatia kichanga chake. Sina jinsi Mage, itabidi niende tu kukaa kwako, Nadia aliongea kwa unyonge. Shoga, uende kukaa kwangu? Kwangu hakuna nafasi shoga, maana bwana wangu namjua. Akijua tu kuwa huyo mtoto sio wa George, atanitimua na mimi, kwa kuwa atajua mimi na wewe letu moja. So usitake kunitilia kitumbua changu mchanga kwa majanga yako. Hapa nilipo sina amani kabisa na mahusiano yangu. Mage aliongea maneno yaliyomshangaza sana rafiki yake. Ah, kwa hiyo unanisaidiaje? Nadia aliuliza kwa mshangao. Shoga, mimi sina cha kukusaidia hapa, tusubiri tu kama nitafanikiwa kuchukua kiasi cha fedha ili nikuletee, lakini kuhusu msaada mwingine mimi sina dada. Mage aliongea maneno hayo na kumfanya Nadia awe mpole sana. Mage aliaga na kuondoka na kumwahidi mwenzake kuwa atarudi tena usiku kumpelekea chakula. Muda ulienda na usiku ulipoingia, Mage hakuonekana kabisa. Masaa yalizidi kuyoyoma mpaka ilipotimia saa 5 usiku, bado Mage hakutokea. Siku hiyo ilipita bila Nadia kutia kitu chochote katika mdomo wake. Aliamua kuweka wazi kwa nesi juu ya kutelekezwa kwake hapo hospitalini, na ndipo alipopewa msaada kwa kupatiwa chakula kinachopikwa kwa ajili ya wagonjwa wasiokuwa na ndugu. Baada ya vipimo kukamilika, hatimaye Nadia aliruhusiwa kutoka hospitalini. Hakuwa na mahala pa kwenda. Alikishika kichanga chake na kuangalia juu ya mbingu. Alijutia kwa yote yaliyotokea, lakini alichoshukuru ni kuushinda mtihani wa kutomdhuru binti yake kwa ujinga uliotokea siku ile ambayo inamgharimu mpaka dakika hiyo. Hela kidogo alizopewa na nesi zilimsaidia kuchukua usafiri mpaka anapoishi rafiki yake. Alikuta kufuli kubwa limefungwa na ndipo alipouliza majirani zake, "He, mbona Mage katimuliwa jana usiku na bwana wake baada ya kusikia kuwa shoga yake mkubwa kapata mimba kwa bwana mwingine wa nje, na wao muda wote ndio kazi yao kubadilishana mabwana?" Taarifa hiyo ilimhuzunisha sana, kwani aligundua kuwa chanzo ni yeye na rafiki yake anaweza kumchukia kwa kumharibia maisha yake. Nadia hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda kwa baba halisi wa mtoto huyo, japo alishaambiwa na Mage kuwa hatakiwi huko. Alipofika aligonga mlango na kufunguliwa na James. "Kipi kilichokuleta?" aliuliza James baada ya kufungua tu mlango na kuiona sura ya Nadia. "James, nimekuja kukuelezea ukweli ili ujue ni kitu gani kilichonitokea mwenzako," Nadia aliongea kwa sauti iliyojaa upole. "Nimesikia kila kitu. Sasa ni hivi, mimi sikujui Nadia, Na huyo mtoto simjui. Kwa hiyo naomba usiniharibie ndoa yangu. Tokomea kabla sijakugeuza kituko kwa kukuvuruga kwenye mchanga na huyo kitoto chako. James alifoka. Nimekuelewa James, ila sina hata hela ya kujikimu. Mimba yako imeniharibia mfumo mzima wa maisha yangu. Maneno hayo yalimfanya James aingie ndani, na baada ya dakika kadhaa ndipo alipotoka mke wa James na fedha kiasi cha shilingi 300,000 na kumkabidhi Nadia. Ukafanye cha maana, sio siku mbili unarudi hapa, ombaomba mkubwa wewe. Aliongea hayo na kumfanya Nadia azipokee fedha hizo na kuondoka. Nadia hakuwa na jinsi, aliamua kuanza maisha mapya. Alienda kupanga chumba Uswahilini na fedha zilizobakia alinunua godoro dogo kabisa kwa ajili ya kumsitiri mtoto wake. Ni mwisho kabisa katika sehemu yetu ya 4. Nadia ameamua kuanza maisha yake mapya. Yote ni baada ya kujulikana kuwa alimdanganya George na James kuikataa mimba na mtoto. Nadia ameamua kulivaa jukumu kama mama na kubeba majukumu ya kumlea mtoto. Je, ni kipi ambacho kitakwenda kuendelea katika sehemu yetu ya 5 ya simulizi yetu safi kabisa na kali iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza? Mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Hussein Molito na Simulizi Club wanaopatikana katika platform zote za kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na YouTube na Instagram, waweza kuwapata kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. The Entertainment Voice Basiliano David under the background of mic ndiye ambaye nimekuletea simulizi hii itwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Usikose sehemu ya 5, ni kali sana, ina ujumbe mkubwa. Ebana, yani usimalize siku wala usimalize saa bila kuikosa sehemu ya 5. Ni kali sana na itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Songa nami, songa na Hussein Molito, songa na Simulizi Club. Tukutane wakati mwingine katika sehemu ya 5. Asante sana, ubarikiwe na Bwana.